Wachimbaji wadogo wa madini wanapata changamoto kupata msaada wa kifedha kutokana na kutotambuliwa ipasavyo katika sekta ya benki. Ili kukabiliana na hali hii, mashirika mbalimbali yamekuwa yakiandaa majukwaa ya madini kaunti ya Migori ili kuimarisha ushirikiano kati ya washirika wa madini, vyama vya ushirika, idara za serikali na taasisi za kifedha.
Wachimbaji madini na wasanii wadogo nchini wanakumbwa na changamoto ya kupata msaada wa kifedha. Hivyo mikutano ya madini imeandaliwa na mashirika ya Solidaridad International na Impact Facility kaunti ya Migori ili kuimarisha ushirikiano kati ya washirika wa madini na pande zinazohusika.
We work with the miners to ensure that their mining is beneficial to them, so they earn a steady income and a decent living. And then we also work with them to ensure that the mining is sustainable, meaning that the mining is in balance with nature and causes little to no harm.
Kulingana na Lawrence Oduor, mchimbaji wa madini kutoka kaunti ndogo ya Rongo, vifaa vya uchimbaji ni gharama kubwa na mara nyingi havipatikani kwa wachimbaji wengi wa kisanaa na wachimbaji wadogo kutokana na vizuizi vya kifedha. Anasisitiza kwamba mara nyingi wamejaribu kupata ufadhili kutoka benki bila mafanikio makubwa.
As miners, we are trying to actually find a way whereby we can actually now access the financial institutions. As you know, mining is very, very expensive. So we have been into that meeting since yesterday, but I'm happy we have come to a conclusion.
Kulingana na mtaalamu wa madini wa Impact Facility Cyrus Njonde, kazi yao kuu katika sekta ya madini hasa kwa wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kisanaa ni kutoa msaada wa kiufundi kupitia upangaji wa vifaa na utafiti wa soko. Alisisitiza kwamba wamekuwa wakialika taasisi za kifedha katika mkutano wa wachimbaji ili kuwajulisha baadhi ya mikakati ambayo wanaweza kutumia katika kupeana mikopo pamoja na jinsi wachimbaji wanavyoweza kurejesha mikopo hiyo.
When a miner or a group of miners do not have the necessary licenses, and that aspect really affect their formalization journey and eventually make their productivity low because they still remain to have no capital to operate.
Kupitia msaada mpya, wachimbaji sasa wanatazama kupata ufikiaji wa kifedha na ukuaji endelevu. Emma Mwangi, Runinga ya KU.